Tukujulisha yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tuko na mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, mchungaji wa Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Afya, siku zinakwenda, mchungaji.
Mungu ni mwema sana. Umepotea sana. Au ulienda Turiani?
Nilienda Turiani.
Turiani unaenda kuloga. Turiani kuna wachawi.
Mchungaji, twende sasa tukaizungumze michezo. Clement Mzize amesalia Young Africans. Ni kama wadau wanahoji kwa nini Young Africans hawakumwacha kijana akapata experience nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kweli alipaswa kubaki au alipaswa aende?
Mimi niko tofauti kidogo. Mpira wetu umekuwa. Kama mpira umekuwa, Mzize alistahili atoke. Lakini sasa kutokana kwa sababu kinachofuata kule maslahi. Na maslahi Yanga wamemuongezea, ametoka kwenye milioni 3, milioni 15, sasa hivi milioni 40. Sasa milioni 40 hata akienda nchi za Kiarabu, makodi, kuishi ugenini na nini, magharama yale kwa ujumla kwa Dar es Salaam hapa kulipa milioni 45 ni hela nyingi sana. Kwa mchezaji yeyote sidhani kama angeondoka. Kwa hiyo amepata hela sahihi kabisa. Na ningemshangaa angeondoka kwa hiyo hela. Labda tu ile kusema anacheza nje. Lakini kwa ujumla ni kwamba kubaki Yanga kwa kulipwa ile hela kimaslahi, mimi nimeona kwamba ile ni sahihi. Pamoja na kusema Yanga wana tabia ya kuzuia wachezaji wasicheze, wasitoke nje ya nchi. Lakini kwa maslahi ambayo amepewa na Yanga Afrika, kama ni kweli, kwa sababu sio kama ni kwenye makaratasi, kama ni kweli alistahili abaki. Milioni 45 ni nyingi sana.
Wanasema Yasmin Lazaki ambaye alikuwa manager wa Clement Mzize, Yanga hawamtambui na ni kama winga tu. Yanga wana kauli mbiu yao ya kataa mawinga. Ukitazama Yasmini alipotoka na Mzize ni sawa kwa Young Africans kumuita Yasmin ni winga.
Kwanza tukumbuke kwamba Yanga hata hivyo wamemheshimisha Mzize. Kwa sababu kumtoa kuanzia Yanga B na kuja kumpandisha ni kwamba wamemlea. Kama wamemlea na yeye aonyeshe ule fadhili, zile fadhili ambazo Yanga wamemfanyia na yeye azionyeshe. Yanga kwa sababu wamemhitaji na yeye ameamua kubaki na wameongeza maslahi. Kulikuwa hamna haja. Ilikuwa ni mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka timu nyingine akaja pale Yanga sawa. Lakini yule ametoka na Yanga atokea chini. Kama katokea na Yanga atokea chini, lazima waendelee kumheshimu. Mimi nimefurahi kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Mtu akilipwa vizuri Mtanzania mwenzetu kuliko foreigner, Mtanzania mwenzetu inapendeza zaidi kuliko mtu kutoka nje. Kwa hiyo mimi nimefurahi na Yanga wamemlea, mwache avune matunda yake, ndio kipindi chake. Yeah.
Kuna hoja zinasema kubaki kwa Mzize Yanga ni kama baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba wanakuwa na hofu, sababu hizi siku za karibuni Mzize ameonyesha kiwango bora sana. Kweli ni shida kwa vilabu baadhi ambavyo vitakutana na Mzize kwenye mechi,
Au itakuwa sio watu wa mpira. Mtu wa mpira huwezi, mtu mzuri huwezi kumkataa. Mtu wa mpira nafuu yako sio kwa sababu aondoke. Wewe ndio uimarishe timu yako. Kwa sababu nimekupa challenge. Kama kukupa challenge wewe inabidi ndio uimarishe timu yako. Lakini ukisema eti wewe kwa sababu anakufunga aondoke, hiyo sio jibu. Jibu ni kuimarisha timu yako iwe bora zaidi ili uweze kushindana na hiyo timu. Kwa hiyo mimi Mzize kubaki mimi sija doubt. Nimeona kitu kizuri tu. Yeah.
Tukiachilia hilo la Mzize, kuna taarifa zinasema Simba Sports Club ni kama wametuma barua kwa bodi ya ligi kutaka ngao ya jamii mchezo huo usichezwe tarehe 16, huku akidai ratiba imewabana, maana wana mchezo tena tarehe 20 dhidi ya Gaborone United kutokea Botswana. Ni kweli ratiba kwanza ukiangalia imewabana mchungaji, wakati kutoka hapa mpaka Botswana ni safari ya masaa 5 mpaka 6 tu.
Kwanza usafiri wa Botswana usione vile. Kwa ramani jinsi ilivyo lazima uzunguke ndio uende Botswana. Ndio hicho wanachodai. Kwa hiyo ile mechi ni kubwa, usione kama ni mechi nyepesi, ni mechi ya mtoano. Kama ni mechi ya mtoano siku zote lazima ufight ili uweze kupita. Usidharau mechi. Kwa hiyo Simba alihitaji muda wa kupumzika. Tarehe 16 na tarehe 20 sio mbali. Lakini ile ilikuwa ni angalizo kwamba kama TFF bodi ya ligi wataamua waendelee na huo msimamo, basi haina shida
Kuna haja ya mechi kweli.
ya kucheza, ichezwe tu iishe, maisha yaendelee.
Young Africans wanasema kama
Ni vipi warudishe nyuma? Sio kwamba nini, yani ni kwa sababu ya tahadhari ya mechi ya kimataifa. Na sisi tumesema kama ni hivyo warudishe hata nyuma tucheze. Lakini mechi hii inavyohisi kwa viongozi waliopo, mechi haitaahirishwa, tutacheza tarehe hiyo 16.
kuna shida ya kikosi kweli, ukiangalia mechi unasema imeahirishwa kama ambavyo wanadai baadhi ya watu.
Sasa katika kipindi ambacho Simba ana kikosi bora ndio mwaka huu. Sababu kumbuka Yanga inaingia haina Aucho. Yanga inaingia inakuwa haina Aziz Ki.
Tatizo la watu mchungaji ameshuka.
Kwa mechi ambayo tuliona waliocheza kule Kigali, Yanga safari ni ndefu.
Kocha ni mpya. Kama kocha mpya lazima aje na falsafa zake. Mpaka wachezaji waje wamzoee ile falsafa ya kocha mpya. Itachukua muda sana. Yanga ingekuwa hatari zaidi yule mwalimu angebaki. Yule mwalimu angebaki yule. Yule ambaye aliwapa ubingwa. Yanga ingetisha zaidi kwa sababu angejua mapungufu yako wapi. Huyu ni kwamba wote anawachanganya afa anatafuta timu. Tofauti na Simba. Simba mwalimu ni yule yule. Kwa alichofanya yeye anaangalia mapungufu. Kwa akasajili kutokana na mapungufu ambayo yako ndani ya Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima unampa nafasi Simba kuweza kushinda hiyo tarehe 16 kwa jinsi ilivyo.
Always muwa mnasema mnashinda lakini mnakwenda kufungwa.
Ni kweli tunasema kwamba Simba anashinda hapo anafungwa, lakini si kwa uwezo wa wachezaji waliopo sasa hivi. Sasa hivi Simba ana kikosi kipana sana. Kipindi kile ilikuwa akiumia Mpanzu nani anaingia? Akiumia Kibu Denis nani anaingia? Sio umeelewa? Akiumia Ahoua nani anaingia? Lakini sasa hivi Simba ina vikosi karibu vitatu. Hiyo namba 10 yenyewe ina Ahoua pamoja na Maema. Hiyo namba 10. Namba 9 ina Soa pamoja na nani? Na Mwalimu. Pamoja na nani? Na Mukwala. Winga za huku zina huyu baba nini wanamuita huyu. Huyu jamaa kutoka polisi
Mohamed Bajaber,
ya. Tuna yule alafu tuna Kibu Denis. Huku kuna Mpanzu, kuna Morris, kuna Kante. Sio umeelewa mpaka hapo? Ni timu ambayo unaweza kubadilisha huyu kamtoa huku kampeleka huku. Kama sasa hivi ulivyoamua kubadilisha Chasambi acheze beki namba 2. Umeona? Ni timu ambayo ina kila kitu. Akiumia huyu, huyu yuko stable. Huku chini na Rushan. Hujakawa
Chamu,
ina Chabu. Chabu acha Chabu upande wa huku tuna Kamara. Umeona? Timu imeenea idara zote. Kumbuka kiungo Punda naye alikuwa mgonjwa. Alikuwa injured karibu mwaka mzima. Kapona naye karudi. Umeelewa mpaka hapo? Ukienda hapa juu tuna Morris.
Musa Bravo.
Ya. Ukikaa kupanda hapa juu tena tuna Ahoua. Ukikaa huko tena tuna nani? Tuna Mpanzu. Katikati hapa Kagoma. Kwa vyovyote vile itabidi Kagoma aanzie benchi.
Leo hii Kagoma mkatakata, Kagoma ambaye kwa nini kuna nani?
Lazima aanzie benchi. Kwa sababu itabidi Kante arudi namba 6. Alafu namba 8 acheze Ahoua. Namba 9 aende Soa. Namba 10 unapeleka Captain Maema. Winga huku unapeleka Mpanzu. Winga huku unampeleka huyu nani? Huyu mchezaji kutoka polisi ya Kenya.
Bajaber.
Ya, sio umeelewa mpaka hapo? Hata jana ndio ilivyocheza hivyo hivyo.
Lakini mchungaji hujakimulika kikosi cha Yanga, nao wana watu wenye majina kina Celestine Ecua.
Nisikilize. Hiyo ninayokupangia hiyo ndio ile cheza jana ikapata goli. Ndio ile goli lilofungwa la maajabu lile. Na hapa na Mbagala, hapa na Mbagala. Ndio nakueleza hiyo. Baadaye unakuja kufanya sabu, unamtoa huyu Mwarabu. Unamuingiza nani? Kibu Denis. Baadaye unamtoa Soa, unamuingiza Mwalimu. Sio umeelewa mpaka hapo? Baadaye unapanda hapa juu, unamtoa mtu kama unamtoa huyu Jacheza ya Ua, unamuingiza Morris. Baadaye unakuja kumtoa nani? Kante, unamuingiza Kagoma. Simuona hiyo Simba anayokuambia? Ni Simba ambayo imeenea idara zote, aliyoko nje, aliyoko ndani, wote wako vizuri. Kwa hiyo Chasambi ilikuwa hawezi kupata namba, lazima arudi huku chini acheze na Paka Kapombe.
Na mna hatari kweli mechi ya kutaka matokeo, labda Kapombe anakadhia, mnampanga Chasambi ambaye hana uzoefu na kucheza namba hiyo, si hatari
Na unaambiwa jana ndo kacheza vizuri mpaka mwalimu ameshangaa.
hiyo? Namba 2
Hiyo namba 2. Na Simba jana imeshinda goli 2. Hizo goli 2 alizoshinda ni uwezo wa wachezaji. Mwalimu mwenyewe mpaka anapiga makofi. Unaambiwa Chasambi kwa hatari. Ndio inayokueleza kwamba ndio Simba hii inaenda kukutana na Yanga kina Doumbia. Inakutana na kina Kante, Conte. Ndio hii Yanga ambayo mimi naiona inaenda kukutana na Kante ambayo amepigwa nje ndani Dar es Salaam na Tunisia. Eti ndio ndio kiungo wao.
Barakonte
Si aibu hiyo? Hiyo ni aibu.
wana Boyeli wanasema striker mmoja hatari sana.
Kwanza huyu mkata umeme huyu. Hata Yanga ya katika ndio nakwambia hivi, Yanga kitendo cha kuondoka mchezaji kama Aucho, Yanga walipotea mazima. Kuondoka kwa Aucho Yanga, mimi kila mwandishi wa habari naongea nayo kitu. Kuondoka kwa Aucho, Yanga alipotea mazima. Lakini sasa hivi kuna kazi moja. Huyu bwana mpaka aje hii namba izoee. Huyu bwana mpaka aje hii namba izoee. Namba 6 bwana, watu wanabadilisha kupata. Ndio maana Yanga ilitulia miaka mingi kwa sababu ya Aucho. Kupata namba kama ile inakuwa ngumu sana. Uone sasa hivi watu wanamsema Kagoma kwamba ni katakata. Namba ile ni ngumu mno. Mpaka upate mtu wa design ile. Ndio maana karudi nyuma akambeje. Yanga kitendo cha kuondoka Aucho, Yanga imekuwa uchochoro.
Mchungaji tu acha
Tumeona ilivyokuwa Kigali. Kigali tumeona, tumeshuhudia Yanga.
Huyo namba 6 unayosema walimtoa.
Barakoa.
Walimtoa.
Mchungaji, tuachane na hilo, tuje sasa ili ambalo limeonekana kama kadhia, kubadilishwa kwa tarehe ya kutangazwa kwa jezi, kusemekana kile ambacho ni kwamba jezi za mnyama Simba Sports Club zimevuja. Tuanzie hapa. Kama kweli zile ndo jezi za mnyama, wakulaumiwa ni nani katika uongozi wenu?
Kwanza mpaka mida hii Simba wamecheza biashara. Hasa hapo inabidi ndio watu wasikilize kwa makini. Kama ni kamera uitege vizuri. Hapo ndio sehemu ya kusikiliza. Simba walichofanya, wamefahamu kufanya biashara. Simba walichofanya ile ya kutoka kwa bahati mbaya, wametoa jezi feki kuwatoa Yanga kwenye mchezo na walifanikiwa Simba. Unakuta jezi feki ya Simba imetrend kuliko hizo jezi za Yanga ambazo zimetolewa. Yanga wakaja kustuka dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni. Yanga wanasema kumbe sisi tumewapigia Yanga Simba promo bila kujijua. Si unaelewa mpaka hapo? Ikawa wao kukicha zimevuja, wamesema kwamba za kwao. Mwisho wa siku jezi za Yanga zimedoda.
Mchungaji, jezi za Yanga zimedoda.
Zimedoda. Jezi za mwaka jana watu walikuwa wanagombana dirishani, ukinunua kutoka nje hapa unauza 80,000. Jezi ya Yanga. Hao watu walisaulisha nini? Jezi ya Yanga ukinunua dukani ndani pale ilikuwa 50,000, ukitoka nje huko unauza 80,000. Na unaambiwa zimeisha. Wingi wa watu na order zilikuwa nyingi. Cha ajabu paka nani hapo, mpaka Karume hapo umeziona zimetandikwa hapo. Zenye msalaba zile.
Stroke ipo ya kutosha.
Nasema hivi, Yanga katika kipindi ambacho wamebugi na biashara yao, jezi ya biashara ni safari hii. Ni jezi ambazo zimekosa soko. Sijajua labda ni ile misalaba, sijajua ni ile mipasho, sijajua ni kitu gani. Hata wana Yanga wenyewe ukiwauliza wanakwambia safari bwana, toka alipotoka yule mbunifu wao anasema safari tumebugi.
Sheria ngoli.
Ne alipoondoka tu Yanga kwa heri. Wewe jezi ile ya njano inafanana na ile ya zamani, ile ya njano. Wewe angalia vizuri.
Au mnaonea wivu baada ya kusema ile neno wamesepa mchungaji wa
Sasa tunaona wivu na nini? Tulikuwa tumetoa nani jezi sawa. Yaani maana yake wao wametoa jezi za mipasho. Ile jezi ya njano na ile ya zamani haina tofauti. Hii ya kijani ndio na msalaba. Jezi ambayo ina afadhali ni ile yenye mwenge.
Wanasema jezi ya masimango, jezi ya njano.
Ndio nikasema sasa hiyo si nani sasa hiyo. Hiyo wanaita nini? Ukishaona hali hiyo ujue ni kanga hizo zinauzwa sasa. Kanga. Kwa hiyo wanategemea
Kwa maana jezi ya njano mchungaji. Usiseme maneno. Sema wenyewe wasikie mchungaji.
ya njano wa masimango.
Masimango maana yake nini ukiona jezi bwana? Kuna neno umelisema.
Kanga.
Kwa hiyo jezi ya Yanga kanga.
Kanga sasa wale jezi Yanga ni nini ile? Kanga si ndo zinaenda kwa maneno? Kwamba usiniseme. Pale wameandikeje?
Sepa.
We? Wamesepa. Kwa hiyo wao kujua kwamba ni kanga wanategemea Simba nao walete zingine wanasema sikusepa. Si kanga hizo.
Mchungaji, shukrani sana.
Bado hamna shukrani hapa bado. Walicheke kwanza. Ya maana Simba na vile nao wataweza kwa waseme hatukusepa.
Mwe mnasemaga kwenye mahakama.
Ndio nakwambia hivi, zile ni kanga. Narudia tena. Katika kipindi ambacho Yanga wamebuki kutoa jezi ni mwaka huu. Wamepotea. Na wana Yanga wenyewe wanasema kwamba mwaka huu tumeingia cha kike. Sasa niambie ya Simba imepigwa chini tu, imelazwa chini lakini imetrend. Na ni bonge la jezi. Na mimi naomba siku hiyo waitoe hiyo hiyo.
Ile ile logo.
Ile ile. Mimi simuona ile nyeupe, ile nyeupe jezi bwana. Ile yenye Simba hapa, ile jezi. Hata ile nyeupe, ni nyeusi. Nani ile nyekundu, bonge la jezi, hata ile ya blue.
Nyekundu.
Wewe niambie sasa blue hazijauzwa zimetrend kuliko hizo ambazo zilikuwa zinauzwa. Kwa hiyo sisi tunataka hivi tarehe 31 watupe jezi zile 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 ambazo zilipigwa zilikuwa chini. Hasa ile ipige na kamera hizi sasa hivi. Utakimbia ile jezi. Mbona watu Yanga mimi sinaongea nao nakwambia mwanangu, kama ni ile jezi mnayo. Watu walitamani mpaka ya mazoezi. Yaani ile ya mazoezi ile watu walitamani ile. Watu wakamwambia hiyo achana nayo. Hii iliyovuja sasa imevuja na watu wameitamani tena. Simuelewa mpaka hapo eh. Umeona hiyo jezi umeiona lakini? Ngoja kuonyesha hiyo jezi bwana mwana. Haya, umeona? Umeona jezi kwa kali? Sema ukweli. Umeona jezi kwa kali? Bwana angalia. Umeona jezi kwa kali? Umeona jezi kwa kali? Hii hapa hii. Kwa hiyo sisi tunataka watutolee jezi. Hata hiyo tarehe 30 na ngapi watutolee hii. Hii tunatembea nayo. Hii tunatembea nayo hii. Hii. Bado nyekundu yake. Acha bado blue yake.
Bado ya blue yake.
Ule bwana aliona ametukomoa kuipiga ikiwa chooni.
Wewe umeona kazi?
Kumbe jezi ilikuwa chooni.
Umeona kazi? Hii jezi mmeiona jamani? Mani si mani. Umeona kitu? Sasa hii ndio inaitwa fake yetu. Fake iko hivi. Mwaka huu sisi kila kitu tumekipatia. Hata watu wa Yanga wenyewe. Unajua kitu kizuri, kitu kizuri tuweze kukwepa. Watu wa Yanga wenyewe wanakuambia Simba safari hii, hata hiyo wanasema fake wangetembea nayo. Hata ile nyingine ya mazoezi tungetembea nayo. Zote zilikuwa nzuri.
Ile training kit ile.
Ya, ilikuwa vizuri.
Basi mchungaji, tukushukuru kwa muda wako.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, siku nyingine karibuni sana.